Zifahamu Nyumba zenye mizimu inayoishi. The Lemp Mansion in St. Louis. The Lemp Mansion katika mji wa St. Louis ni moja kati ya nyumba zenye habari za kutisha haswa. Historia ya nyumba hii ndiyo inayopelekea kuingia katika orodha ya nyumba zenye mizimu ya kutisha. Kulikuwa na mfanyabiashara wa mvinyo na pombe aliyewahi pata ishi kwenye miaka ya 1850 na mwanzoni mwa miaka ya 1860 akaanza ujenzi wa kasri lake la kifahari lenye vyumba 33. Bwana huyu aliitwa William Lemp alikamilisha ujenzi wa kasri lake na kuanza kuishi, ambapo mwaka wa 1904 alijiua baada ya kifo cha mtoto wake mdogo aliyeitwa Frederick. Mtoto huyu alizaliwa na ugonjwa wa moyo na wazazi wake mwanzoni hawakulijua hilo. Hivyo hali ikawa mbaya zaidi wakati wa kukua kwake na umauti ukamkuta. Miaka michache baadaye mkewe alifariki pia kwa ugonjwa wa kansa. Mwaka wa 1920 binti wa William Lemp aliyeitwa Elsa Lemp alijiua akiwa amelala kitandani, na alijiua kwa kujipiga risasi. Kifo hiki hakikutokea katika nyumba ya urithi ya baba yao, kilitokea nyumbani kwa mume wa Elsa Lemp. Na mwaka wa 1922 William Lemp Jr. ambaye alikuwa ni mtoto wa marehemu William Lemp, naye alijitoa uhai wake kwa kujipiga risasi ndani ya jumba hilo, tena katika chumba kile kile alichojiulia baba yake. Kama haitoshi, mwaka wa 1949 Charles Lemp naye aliyekuwa ni mtoto wa tatu wa marehemu William Lemp alimpiga risasi mbwa wake na yeye akajiua katika chumba chake kwa kujipiga risasi. Nyumba ikauzwa mwaka huo huo na ikageuzwa kuwa ni nyumba ya kulala wageni, na ni hapo ndipo watu walipoanza kuona mauzauza na kuanza kutoa ripoti. Watu wamekuwa wakisikia milango katika kasri hiyo ikifungwa na kufunguliwa pasipo kujua ni nani anafanya hivyo. Pia kumekuwa na mauzauza mengi ya kuhofia. Na kwa sasa kasri hili limegeuka kuwa ni mgahawa maarufu nchini Marekani. Na jumba la pili lenye mauzauza lilifahamika kwa jina la The Villisca Axe Murder House. Ni nyumba iliyomilikiwa na Josiah B pamoja na Sarah Moore katika mji wa Villisca, Iowa nchini Marekani. Nyumba hiyo ilikuwa eneo la mauaji ya kikatili ya watu wanane wakiwemo watoto 6. Siku ya tarehe 10 mwezi Juni mwaka wa 1912, Josiah na mkewe aliyeitwa Sarah Moore waliuawa kikatili ndani ya nyumba yao. Pia mauaji haya yalihusisha watoto wao wanne na marafiki zao wawili waliokuwa ni wageni kwa usiku huo. Mauaji hayo yalifanyika kinyama kwa kutumia mashoka na mpaka leo mauaji haya hayajawahi kupatikana. Nyumba hii imekuwa ni moja katika nyumba zenye kuogopwa katika nchi ya Marekani kutokana na kusemekana kwake kwamba kuna mizimu ndani yake. Cha kushangaza, watalii wengi wamekuwa wakimiminika katika nyumba hii kuja kulala walau mara moja ili kufahamu maana halisi ya mizimu, na ili ulale humo inatakiwa au inakubidi ulipie $400 kwa usiku mmoja. Na wengi hushindwa hata kumaliza usiku wao mmoja kutokana na mauzauza yake. Kwa mfano, watu kusikia wakiongea usiku na hawawaoni, watoto wakisikika wakiwa wanacheza na kupiga kelele lakini watu hawawaoni, taa kuanguka na kutojua ni nani kaangusha, ngazi kutembea zenyewe na vitu kurushwa hewani pasipo mtu kuonekana. Mwaka 2014 akajitokeza mwindaji mmoja wa mizimu maarufu kama Ghost Hunter au Paranormal Investigator na kutaka kuchunguza mizimu ndani ya jumba hilo. Uwindaji wa mizimu ni mchakato wa kuchunguza maneno ambayo yanaripotiwa ama kushutumiwa kwamba kuna mizuka ama mizimu.
Kwa kawaida, timu ya uwindaji wa roho itajaribu kukusanya ushahidi na unaunga mkono uwepo wa shughuli za kawaida na kuishia kusema kama ni kweli au hapana. Cha kushangaza, bwana huyu aliishia kujichoma kisu yeye mwenyewe baada ya kulala pale na hakuwa anajua jambo hilo lilitokeaje. Na jumba la tatu lenye mauzauza lilifahamika kwa jina la Jean Harlow House in Los Angeles and California. Mwigizaji Jean Harlow alinunuliwa nyumba hii na mumewe mpya aliyeitwa Paul Ben, ambaye alikuwa ni tajiri na mkurugenzi wa MGM Studio Metro Goldwyn Mayer katika mji wa Los Angeles. Ndoa haikudumu sana na wakaachana mazima. Mwezi Septemba mwaka wa 1932, Ben akakutwa amefariki chumbani kwake akiwa uchi wa mnyama, huku kukiwa na tundu la risasi kichwani kwake kuashiria kwamba amejiua na kuacha meseji kwenye karatasi. Inasemekana siku ya nyuma Ben alitembelewa na mwanasheria wa mkewe aliyeitwa Doros Millet. Na cha kushangaza ni kwamba siku mbili baada ya kifo cha Ben, mwanasheria Millet alijirusha kutoka kwenye boti na kufa papo hapo. Muigizaji Jane akaendelea na maisha na akaolewa tena na mpiga picha na muigizaji aliyeitwa Harold Rosson. Ndoa haikudumu, wakaachana na Jane akafa mnamo mwaka wa 1937 kwa matatizo ya mapafu. Tetesi zinasema ya kwamba nyumba hii ilianza kuwa na mambo ya ajabu ajabu mara baada ya Ben kujiua. Lakini pia kuna watu wawili walikufa katika swimming pool ya nyumba hiyo. Mwaka wa 1963 kukawa na mtu mashuhuri aliyeitwa Jay Sebring. Alikuwa ni mtaalam wa kutengeneza nywele za waigizaji wa filamu. Akainunua nyumba hii na hakuwa anaamini katika mizimu na mambo ya nguvu za giza. Jay akamuoa mwigizaji Sharon Tate na wakaachana, huku Sharon akienda kuolewa na Roman Polanski. Akiwa na Polanski ndipo alipoamua kutoa siri za mauzauza aliyowahi kukumbana nayo ndani ya nyumba hiyo. Anasema alishawahi kuona mzimu wa Paul Ben usiku mmoja, akakimbia kutoka nje, na alipokuwa anatoka nje akishuka ngazi akaona mizimu mingine ikiwa imefungwa kamba kwenye kingo za mbao za ngazi. Anasema hakuona sura ya mzimu huo, ila alihisi ni Jay Steinberg au Jean Harlow. Mwaka 1969 mume wa Sharon akiwa kazini na Sharon alikuwa ni mjamzito, akiwa ametembelewa na marafiki kadhaa akiwemo Jay ambaye alikuwa ni mume wake wa kwanza kabisa aliyekuwa anaishi naye kwenye jumba lile la Jean Harlow. Na Sharon na mumewe mpya walikuwa wakiishi nyumba ya karibu na lilipo jumba hilo la Jean Harlow ambayo yeye Sharon alishawahi kuishi humo akiwa na Jay. Walivamiwa na grupu la watu na kuuawa wote. Hivyo inasemekana mizimu ya nyumba hiyo ipo mpaka leo, na wengi wasioishi humo au ambao wameshawahi kuishi humo wamekuwa wakiona vitu vya ajabu ajabu na hata tabiri mbalimbali zimekuwa zikifanyika katika nyumba hiyo. Mfano, kifo cha Sharon inasemekana kilitabiriwa na mzimu aliyemtokea Sharon, kwani Sharon aliuona mzimu huo ukiwa umekatwa koromeo, na yeye Sharon aliuawa kwa kukatwa koromeo pia. Na jumba la tano lenye maajabu liliitwa Mizpah Hotel in Tonopah, Nevada. Mwaka wa 1907 katika mji wa Nevada ilifunguliwa hoteli ya kisasa kabisa iliyoitwa Mizpah. Kwa sasa hoteli hii inafahamika kwa umaarufu wake wa mizimu unaoitwa Lady in Red. Kuitwa kwake Lady in Red kunatokana na sababu ya kwamba kuna mwanamke aliuawa katika moja ya vyumba kwenye floor ya tano ya hoteli hiyo, na inasemekana Kisa cha mauaji hayo ilikuwa ni wivu wa kimapenzi kwa mume mchumba wa mwanamke huyo aliyemfumania akifanya mapenzi na mtu mwingine, hivyo kukampelekea kuuawa kwake. Wageni wa kiume katika hoteli hii husimulia ya kwamba ukilala hotelini hapo kuna mwanamke huwa anakuja usiku na kuanza kukunong'oneza kwenye masikio, na uamkapo asubuhi unaweza ukakuta baadhi ya vitu vya urembo katika mto au harufu ya marashi. Zaidi ya kuogopesha, hili limekuwa ni kivutio kwa baadhi ya wanaume. Hoteli hiyo hujaza kila wakati, wengi wakitaka kupitiwa na mzimu huo wa Lady in Red. Na jumba la tano la maajabu linaitwa Mood House Mansions. Hakuna anayekumbuka au mwenye kumbukumbu haswa kwamba jumba hili lilijengwa mwaka gani, na inasemekana lilijengwa kati ya mwaka wa 1840 na mwaka wa 1900. Linapatikana katika mji wa Fairfield ndani ya Ohio. Kasri hili lina sifa mbaya sana. Lilivunjwa mwaka wa 2015 kwa kuwa halikuwahi kukaliwa tangu mwaka wa 1930. Mkazi wa mwisho aliyeishi kihalali katika jumba hili aliitwa Lulu Hartman Mast, na kwa sasa mmiliki halali anaitwa Jane Mast. Inasemekana mmiliki halali wa nyumba hii alikuwa anamiliki watumwa kadhaa, ingawa wakati huo ilikuwa ni ukiukwaji wa sheria kumiliki watumwa. Watumwa hawa waliteswa sana kwa kufanyishwa kazi nzito na kuwapa chakula kidogo sana. Mmoja wa watumwa akaanza kuchimba shimo kila usiku unapoingia, na baada ya siku kadhaa kupita akawa amefanikiwa kutengeneza shimo hilo lililoweza kupitisha watu. Usiku mmoja mtumwa yule akawaambia wenzake kuhusu shimo hilo, na kutokana na upenyo huo watumwa wakauawa wote katika ile nyumba ambao walikuwa na mahusiano na mwenye nyumba, na wakatoroka pasipo kujua walipoelekea. Baada ya mauaji hayo, nyumba ile ikakaa kwa muda mrefu bila wakazi. Zikawa zinasikika sauti za ajabu ajabu kutoka katika jengo hilo, na mwenyeji wa karibu wakawa wakihisi nyumba ile ina mizimu. Mwaka wa 1892 nyumba ile ikanunuliwa na mwanaume mmoja, na yeye pamoja na familia yake ikiwamo mke na watoto wakahamia. Na siku wanahamia, majirani mtaani walishuhudia wakiingia kwenye nyumba ile. Majirani wanasema tangu siku walipoingia au walipoona wageni wale wakiingia ndani, hawajawahi kuwaona wakitoka hata siku moja. Baada ya muda fulani kupita, wakaanza kuzungumza majirani, na ndipo jirani mmoja kupitia nyumba yake akaamua kuchungulia ndani. Alichokiambulia kukiona ni mwanamke akiwa amevalia mavazi meupe pe, akiwa amesimama kwenye floor ya pili ya jengo hilo. Mwanamke huyo hakuwa anafanya chochote zaidi, alikuwa anamtazama jirani huyo mchunguliaji. Siku iliyofuata jirani alichungulia tena na kumkuta mwanamke yule yule akiwa na mavazi yale yale akimtazama kama ilivyokuwa jana na juzi. Kila siku ikawa ni hivyo hivyo. Siku ya 10 ilipowadia na mambo yakiwa vile vile, jirani akaamua kuwaita polisi na kuwaeleza mkasa ule. Ndipo polisi walipoamua kwenda kwenye ile nyumba na kuvunja mlango. La haula, walichokikuta ndani kiliwashangaza wote. Wale watu watano, yani baba, mama na watoto watatu, walikuwa wananing'inia kwenye dari la nyumba, na wote wakiwa wamevaa nguo nyeupe pe. Mwanamke aliyekuwa anaonekana kwenye dirisha ni mama wa ile familia, naye alikuwa ni sawa na maiti nyingine, kwamba ni kama walinyongwa siku moja wote kwa pamoja. Wenyeji wanasema kabla haijabomolewa, aliyekuwa anaimiliki akaifunga na hakuruhusu mtu yoyote kuingia. Watu wakawa wakija kama watalii kuitazama, na ili wasiingie ndani, mwenye nyumba akawa anakaa na bunduki mlangoni, kwani alihofia watu kuingia hawatatoka wakiwa hai. Kabla ya kubomolewa kwake mwaka wa 2015, inasemekana kipindi cha baridi, mwanamke yule mwenye gauni jeupe Alikuwa akiendelea kuonekana kwa muda mrefu sana. Na hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya majumba yenye mambo ya mauzauza ama mambo ya ajabu. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii.